Siku ya jana Agustinho Cristovao Paciência, also known as Mabululu, hakuwa kama vile ambavyo alikuwa anatajwa ama ilikuwa inaelezwa.
Evans anamkubali sana je.
Evans ni kwamba
Mabululu Junior. Unamjua Mabululu Junior?
Mabululu sio kama vile ambavyo alikuwa anatajwa, au ni kwa sababu ya ubora wa ulinzi wa klabu ya Simba.
Ndio maana tukawa tunasifia mkakati wa Simba kwenye ulinzi.
Nimemuuliza Evans, wewe la kwako litafuata, hebu niache. Mimi niko na Mabululu Junior hapa.
Mabululu Junior niache.
Hata wewe pia unaweza kaa Junior.
Hapana, sio kwa Mabululu.
Ehe.
Nitakuwa junior kwa watu wengine.
Jana hajatamba.
Kusema hajatamba, sidhani kama hajatamba vile ambavyo alitakiwa kutamba. Unajua matarajio ya watu yalikuwa ni makubwa sana kuhusu Mabululu, kwa namna ambavyo stats ulikuwa ukiziangalia, namna ambavyo watu wanamzungumza, watu walikuwa wanategemea kuona vitu vikubwa na vitu vya hatari zaidi.
Ndio.
Bila nimependa kile ambacho Simba wamekifanya. Huyu ndo mtu hatari. Tunakupa hiyo nafasi ya kukaa na mtu mgongoni kwako. Yaani we movement zako zote kuna mtu atakuwa tayari anaweza kufanya hiyo kazi. Na nimependa alichokuwa anakifanya bwana mdogo Hamza. Yaani hasubiri tachi yako ya pili ufanye maamuzi kafika. Yaani wewe ukipiga mpira umekutana na block umeondoka, au anakunyima space ya kupiga, inabidi utoe pasi utengeneze mazingira mengine, tayari ameshakuvurugia mpango. Na ndio maana jana unaona Mabululu hakuonekana kwenye matukio mengi yenye madhara. Ukitoa shots ambayo aliipiga goalkeeper akasave, na kile kichwa ambacho alipiga kilikuwa hakina madhara yoyote. Sidhani kama kuna tukio lingine uwanjani umemuona ambalo lilikuwa linaashiria kwamba huyu mtu anaenda kupata goli. Kwa hiyo lazima tumpongeze Mwalimu Fadlu kwenye approach ya mchezo aliyokuwa nayo, namna ambavyo walinzi wake wamekuwa wanaweza kusoma alama za hatari ni zipi, zipi sio hatari. Wameweza kufanya kazi kubwa sana jana. Che Malone pamoja na Hamza wamefanya kazi ambayo watu wengi hawakutegemea kama ingekuwa ni ya daraja lile. Unamzungumzia bwana mdogo Hamza ambaye hana hiyo experience ila ameperform kwenye daraja hilo. Kwa hiyo kila siku mimi nazungumza, tuna wachezaji wengi wa Kitanzania ambao wanaweza kucompete kwenye mazingira yoyote. Kikubwa ni kuwaamini kwenye kile walichonacho, kuwapa game time ya kutosha. Leo tunamzungumza Karabu.
Yeah.
Unawaza Karabu anaenda kucheza wapi? Kumtoa Che Malone imekuwa yani ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sasa.
Haiwezekani.
Kwenda kumtoa Hamza labda itokee amepata majeraha. Kwa hichi ambacho anakionyesha mpaka sasa hivi akipewa nafasi ni kitu kikubwa. Kwa hiyo eneo la ulinzi jana la Simba ndo limetupelekea mpaka leo tunamuona Mabululu sio mchezaji, kwa sababu mkakati ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye ukimwacha one against one ikipigwa long ball umeisha, kwa sababu ana spidi na ana nguvu, anaweza akakutoa kwenye njia akachukua mpira na akaleta madhara.
Sema yule Mabululu ni hatari Jessica. Yule akuachi.
Kwa hiyo Simba jana ni moja ya vitu ambavyo walikuwa hawaviruhusu, na Kagoma jana amefanya kazi ambayo midfielders wengi wanashindwa kuifanya.
Ambayo ni
Cheza kwenye eneo lako, timiza majukumu yako kwanza.
Tunaweza tukasema Simba wamempata James Kotei part 2 au version 2.
Yes, yani anafanya kile ambacho yeye anatakiwa kukifanya. Unajua ukiwa ni mchezaji ambaye unaenda kudeal na maeneo ya watu wengine, unaacha eneo lako, watu wakipita kwenye eneo lako, hiyo excuse ya kwamba nilienda kuzuia eneo la Kapombe haitakuwepo.
tatizo.
Maliza kazi yako kwanza, then kafanye kazi kwenye eneo lingine. Na ndio maana jana watu wengi wanamuona Yusuf Kagoma, ulikuwa umuoni akienda mbele, tayari kuna watu wana uwezo wa kwenda. Mimi acha nilinde back two inayobaki hapa, mimi nakuwa mtu wa tatu plus goalkeeper anakuwa ni mtu wa nne, kwa sababu ana goalkeeper ambaye ni sweeper goalkeeper. Kwenye mipira kama hiyo anaweza akatoka na akafanya hizo clearance. Kwa hiyo jana eneo la ulinzi la Simba mimi nalipa 98% ya performance nzima ya Simba iko kwenye mikono yao.
Kwa hiyo jana Simba wamembulula Mabululu.
Yeah. Sasa kuna vitu vingi sana niliangalia kwenye ile game, lakini pia nilikuwa nafuatilia maoni ya wadau ambao walikuwa wanaangalia mechi pia.
Yeah.
Bana, watu wanajiuliza kama kwenye mechi ya Al Hilal Ladack Chasambi alipata nafasi na akaassist katika mchezo ule, kwa nini hapati nafasi mbele ya Joshua Mutale ambaye kiuchezaji anacheza kizamani sana, George? Yani sio aina ya wingers ambao wanaweza akakupa matokeo, ni ambao wanaamini sana kwenye mbio na dribbling za pembeni zaidi kuliko kuingia katikati na kutengeneza nafasi.
Wako sahihi kwa sababu unajua mpira ni mchezo wa wazi na ni mchezo wa maoni, kwa sababu kwa bahati nzuri tunaushuhudia kwenye televisheni. Na issue ya Mutale kuanzishwa kwenye kikosi cha kwanza ni kwamba bado Fadlu anaamini Mutale kwenye timu yake ni kama facilitator. Yaani timu ikivuka tu kwenye mstari wa kati kuelekea kwenye zone ya mpinzani ama eneo la mpinzani, wanamtumia zaidi Mutale kuanzisha mashambulizi kwa kasi zaidi, ili kuisaidia timu kufika kwa uharaka zaidi kwenye goli la mpinzani. Lakini wazo la mwalimu liko sahihi, ila utendaji kazi wa mchezaji hauko sahihi. Hiyo ndio shida inapoanzia hapo.
Inawezekanaje? Kwa sababu mwalimu anatambua ubora wa mchezaji, anajua udhaifu wake. Inawezekanaje wazo lake liko sahihi na mchezaji? Yaani kwa mfano mimi ni kocha, wewe najua kabisa huyu Magunga hajui kupiga cross, labda anapenda tu kufanya cuttings au kuna
Silaha kubwa
Yeye ni mtu wa mbwembwe fulani.
umeona eh?
Yeah.
Lakini sasa mimi yani yeye anakuwaje yes, kwa sababu mimi ndo najua ubora wa mchezaji.
Kinachompa nguvu Fadlu ni kwamba anachohitaji, sifa ya kwanza ni mchezaji mwenye kasi.
Okay.
Hiyo ni sifa ya kwanza. Kwa Mutale kasi tunampa tiki.
Anaye.
Lakini vitu vingine anavyohitaji na Mutale afanye, anahitaji mchezaji ambaye ana kasi, lakini pia atakuwa na uwezo wa kufanya maamuzi sahihi katika wakati sahihi. Anahitaji mchezaji ambaye ni ball carrier kutokea pembeni, ana uwezo wa kukokota mpira mguuni na kufanya nao safari kuelekea kwenye zone ya mpinzani ama eneo la mpinzani. Kitu ambacho Mutale kinamsumbua ni muda, timing. Anashindwa kufanya maamuzi sahihi kwamba mimi ni muda gani natakiwa nianze safari zangu, muda gani natakiwa nipige pass kwa Shabalala, muda gani natakiwa nipige pass kwa kiungo, muda gani natakiwa nikimbie na mpira, na muda gani natakiwa nikimbie pasipokuwa na mpira mguuni. Hiyo ndio shida kubwa kwa Mutale, na bado impact yake ni ndogo mno mpaka muda huu. Na ni kitu ambacho hata mimi nilikuwa namwambia Jumaa jana hapa. Mutale yes, kwa umri wake ana sehemu ya kuboresha, lakini watu wengi wanakwambia labda wachezaji tuwape muda, ni mapema sana.
Wake wa kichezaji.
Of course kuna vitu havihitaji mchezaji kupewa muda rich. Mfano kuna ukiwa kwenye level ya ukuaji kuanzia labda miaka 6 mpaka 12, kuna basics unapewa kama mchezaji. Utafundishwa jinsi ya kupiga pasi kwa usahihi, utafundishwa jinsi ya kucontrol mpira, kudhibiti mpira mguuni. Hivyo ni vitu ambavyo mchezaji utafundishwa. Kukokota mpira, utapangiwa koni pale, utakuwa unaingia ndani unatoka, unaingia ndani unatoka na mpira mguuni, lakini macho akiwa anaangalia ni nani ambaye anatakiwa kumpa hiyo pasi. Kitu ambacho Mutale hafanyi. Mutale anafanya driving, ana dribble mpira akiwa ameangalia chini. Mutale anashindwa kujua hii hapa ni space, mimi napaswa kupita na mpira ama hakuna nafasi ya kupita na huo mpira, nifanye maamuzi ya kupeleka mpira sehemu nyingine. Mutale first touch yake ni dhaifu mno. Ukimpa pasi, udhibiti wake wa mpira mguuni hauna mamlaka, kitu ambacho huhitaji mchezaji wa aina ile professional levels kumpa muda kwenye kufanya vitu kama hivyo. Ladack Chasambi ni ball to feet player. Na ball to feet player maana yake ni mchezaji ambaye mpatie mpira mguuni, ana uwezo wa kufanya maamuzi sahihi, ana uwezo wa kutoa product iliyokuwa bora, ana uwezo wa kutengeneza nafasi. Kitu ambacho wanatofautiana Mutale ni kwamba Chasambi ana kasi, I mean Mutale ana kasi kuliko Chasambi, lakini Chasambi ana maarifa zaidi akiwa na mpira kuliko Joshua Mutale.
Kuliko.
Sasa hata mimi pia najiuliza ni maybe labda kwenye uwanja wa mazoezi kuna shida mahala ipo.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.